Tumekutana leo na wadau wetu wa kuzalisha saruji hapa nchini. Kama tunavyofahamu, tuna viwanda 14 vya saruji ambavyo sita tunaita ni integrated, vinaanza kuzalisha kuanzia klinka mpaka kuzalisha saruji. Kwa hiyo huwa kila mwaka tunakutana nao, kuongea nao, kujua changamoto wanazokumbana nazo na fursa zilizopo ili tuweze kufanya vizuri zaidi kwenye soko letu la ndani na soko letu la nje. Bahati nzuri sana kwenye eneo hili la saruji tunazalisha saruji zaidi ya tani milioni 10 na sisi tunatumia milioni 7 tu, ambayo kinachobaki tunauza nje ya nchi. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo tunatakiwa kuwalea ili waendelee kukua na tuweze kuuza nje ya nchi zaidi. Kama mnavyofahamu, tuko kwenye soko la eneo huru la biashara Afrika, na moja ya jambo tulilojadili na wenzetu hawa wa saruji ni je, na saruji nayo iingie kwenye bidhaa zile 10 tunazotamani tuzipeleke kwenye biashara yetu ya eneo huru la biashara Afrika. Hiyo ilikuwa ni moja ya majadiliano tuliyojadili kwa pamoja, na ndugu zetu wazalishaji wameomba angalau bidhaa hii tusiipeleke ili tuendelee kujenga uwezo wetu zaidi kabla hatujaruhusu saruji nyingine zitakazoingia ndani ya nchi yetu bila kulipiwa kodi kama lilivyo soko letu la eneo huru la biashara Afrika. Dhamira ni njema kuendelea kujenga uwezo ili tutakapoingia na bidhaa yetu hii tuwe na uwezo mkubwa wa kupeleka kwenye eneo kubwa la mataifa ya Afrika saruji inayozalishwa ndani ya taifa letu. Kumekuwa na malalamiko ya upatikanaji wa malighafi ya klinka ndani ya nchi yetu, ambapo wapo wachache wanaochukua malighafi hii kutoka nje ya nchi, na tulikuwa leo kwenye kikao hiki tumejadiliana na tumekubaliana tuangalie ni kipi kinachotupelekea sisi kuagiza klinka kutoka nje ya nchi wakati tuna uwezo wa kuzalisha klinka na ikabaki tukaweza kuuza nje ya nchi yetu. Eneo hili tunaenda kulifanyia kazi kwa undani ili tuone ni kipi kinapelekea wadau wetu hao kuendelea kuagiza klinka nje ya nchi ili tuweze kuizalisha ndani ya nchi. Tukizalisha klinka ndani ya nchi yetu tutapunguza sana gharama za klinka, tutatengeneza ajira kwa vijana wetu ambao wataajiriwa kwenye viwanda hivi. Kwa tumekubaliana wote kwa pamoja tufanye kazi kwa kiwango kikubwa kwa ukaribu ili tufikie eneo sasa klinka yote kama malighafi muhimu iweze kuzalishwa ndani ya taifa letu. Hilo lilikuwa ni eneo la pili. Lakini ndugu zetu hawa wamelalamikia pia eneo la umeme kwamba umeme wetu bado haujawa mzuri sana, upo unaokatika katika, lakini pia hautoshi, hasa wale wazalishaji wetu wa saruji wanaotoka Tanga. Tunalifahamu kama wizara, tulishaanza kulifanyia kazi na tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Nishati kuhakikisha tunakuwa na umeme ambao unaaminika kwa viwanda vyetu vilivyopo mkoani Tanga. Ni eneo jema ambalo wenzetu wa Wizara ya Nishati walishatuahidi mpaka kufika mwezi wa 7 tatizo hili la umeme kwa mkoa wa Tanga hasa viwandani litakuwa limeisha, na sisi tumewahakikishia wadau wetu hawa. Lengo letu ni moja tu, unapokuwa na viwanda imara una uhakika wa kutengeneza ajira za kutosha kwa ajili ya watu wetu ndani ya taifa letu. Taifa letu tulishaamua kuwa ni taifa la viwanda, na ndio maana siku kwa siku tunakutana nao. Lakini tukiwa na viwanda imara vikazalisha bidhaa inayotutosha ndani ya nchi na tukauza ile ziada nje ya nchi yetu, tutaondokana na changamoto tunaiona sasa duniani. Mataifa mengi yanahangaika kuhusu upatikanaji wa fedha za kigeni hasa dola. Tukiuza bidhaa nyingi kutoka ndani ya nchi yetu tutaweza kujitosheleza kabisa na uchumi wetu utaendelea kukua kupitia viwanda vyetu.
We are full of thanks to the Honorable Minister for the roundtable meeting. There's a lot of assurance that she's willing to help the cement subsector to thrive, do more production, and ensure that on the last mile to the final consumer, that costs are reduced, in a way that cement will be affordable to consumers here in Tanzania.
The other second thing that came up very strongly, which she has also promised to work on through a committee, is the fact that there is enough capacity for clinker here in Tanzania, and she is also looking at how can the other manufacturers of cement leverage the abundant clinker production from 2 or 3 or 4 cement companies that are manufacturing clinker, so that instead of importing, then people can buy their clinker locally because of the enormous benefit to the economy, in terms of employment for people, in terms of paying royalties and all of that, and also making the local mining sector to also thrive, because you don't just produce clinker, you have to use some local materials, resources to produce a clinker. So to that extent, and then looking at her trajectory, looking at all she's been talking about, it's about how to help the industry to have better footing. It is how to make it a win-win, win-win for the cement manufacturing sector, and also win-win for the economy of Tanzania. For me, I think that is fantastic.
Today we met the Honorable Minister for Industries and Investments, and we had a fruitful meeting today. She listened to our grievances as well as suggestions, and she has promised to address all our issues and safeguard for the industrialization of Tanzania under the Excellency our President, that industrialization is the first motto for the government of Tanzania. We do support the current government and the ministry, and we are increasing our capacity to meet the challenges and requirements for Tanzania. And we thank the Honorable Minister for listening to our problems and suggestions and grievances. And we thank the government of Tanzania for the support they are extending for the industrialization of Tanzania.